Unashindwa. Neno kushindwa linatokana na mwanadamu. Kwa Mungu, ukifungua hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, neno kushindwa kwenye misheni ya Mungu anaomtuma mtu au aliyoweka ndani yake haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushindi tu, kila alichokiweka Mungu juu yako ni ushindi, na unapokiendea ni ushindi. Usiogope juu ya matukio ambayo unaopitia. Kuna wakati mwingine unaweza ukapitia tukio la ndoa, kuna wakati mwingine unaweza ukapitia tukio la uchumi, kuna wakati mwingine unaweza ukapitia tukio, inawezekana ni mchungaji wa shirika wakawa wanahamahama, wanakimbia. Unaimarishwa katika ulimwengu wa roho. Kuna matukio mengine si tu ni uzembe ulitokea, bali ni mpango wa Mungu kukufundisha na kukupeleka katika kiwango kingine cha kukua zaidi na umjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope matukio, my friend. Leo hii niko hapa kukuambia kwamba maisha yako yalishapangwa na yalishaamriwa na Mungu. Tunatembea kwa kumwamini Mungu. Wewe ni kuamini tu ya kwamba mimi ni mshindi. Haijalishi majira, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi wakata tamaa wanaokatisha wengine tamaa, akina Sanbalat na akina Tobia wapo, lakini usikate tamaa kwa sababu mimi sikujiumba, nimejikuta na mimi nipo ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Nimejikuta na mimi nipo naendea hatima yangu juu ya kile ambacho Mungu alichokiweka katika ulimwenguni kifanye kwa ajili ya utukufu wake. Usiogope tukio lolote. Tukio ambalo unalopitia linakuimarisha kwa sababu bado Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona mwingine ni Daudi, naye alipitia katika matukio tofauti tofauti katika nyakati na kipindi tofauti tofauti. Kuna kipindi ambacho Daudi alipitia katika nyakati za kusakwa na mfalme aliyekuwa madarakani Sauli, lakini Mungu hakumuacha. Kuna wakati ambapo Daudi alikuwa na nafasi na wasaa kabisa kumwangamiza Sauli, lakini akaona hawezi, akamtenda ubaya Masihi wa Bwana, kwa sababu alikuwa anaandaliwa ili akalie kiti cha ufalme. Lazima aandaliwe ili uweze kufika kiwango cha juu kule unapokwenda, ni lazima uandaliwe, na anayekuandaa ni Mungu mwenyewe. Kwa usiwe ni mtu mkwepa matukio, ng'ang'ana pale pale ambapo ulipo, na Mungu atakupeleka juu kwa kiwango kingine. Bwana asifiwe sana. Nitamalizia na jambo hili la tano ambapo tunaangalia kabla ya kuzaliwa. Jambo la tano, ushindi uliopo katika kuiendea hatima yako. Yaani ushindi tu. Yaani lazima ujue ni ushindi tu. Iwe ni kitu gani unachokiendea, ujue ni ushindi tu. Iwe ni mwanafunzi unasoma, ujue ni ushindi tu. Iwe ni mfanyabiashara unafanya biashara, ni ushindi tu. Iwe ni mchungaji, ujue ni ushindi katika huduma, we ni mshindi tu. Iwe ni uinjilisti, ujue we ni ushindi tu. Iwe ni jambo lolote, unataka kuwa kiongozi mkubwa katika siasa, unaona kabisa ndio hatima yako, ni ushindi tu. Unataka kuwa rais, yani we ni ushindi tu. Ona ya kwamba ni ushindi tu katika kuiendea hatima yako, usione kushindwa, kwa sababu neno kushindwa halipo kwa Mungu, linatokana na mwanadamu mwenyewe. Na pale ambapo unaposaini kushindwa, ndipo baba la uongo shetani linapoingilia kati, kwa sababu umekiri kwa kinywa chako ya kwamba siwezi, na lenyewe linakuambia kabisa hauwezi. Kama vile lilivyomdanganya Hawa, likamwambia eti nilijamaa li shetani ni lipepo linalosema eti, huwa linakuja na hekima kama ni hekima, kumbe ndani yake kuna uharibifu. Watu wengi wamepewa hekima ya kishetani, ndani yake ilionekana kama ni hekima, kumbe ndani yake ni uharibifu, wakajikuta wameshindwa. Katika kila jambo unaloliendea, pambana, ng'ang'ana, iwe ni huduma, we pambana tu, iwe ni biashara, pambana. Bwana asifiwe sana, kwa sababu wewe ndiwe unayeona, unaona yale maono na unaona picha ni wapi unapokwenda. Hakika kile ulichokiona ni sahihi kabisa, na Roho wa Bwana anakushuhudia ndani yako ni sahihi kabisa. Hakuna kukata tamaa.
Tunaiendea hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufikia hapo, tutafikia mwisho katika sehemu ya kwanza. Tutakuja kuangalia sehemu ya pili katika somo hili, litakuwa ni mwendelezo kwa wewe ambaye utakayekuwa unafuatilia katika chaneli zetu za Facebook kwa jina la Kuhani Mkuu Meki, na unayefuatilia kupitia Instagram Kuhani Mkuu Meki, na unayefuatilia YouTube kwa MEKI TV. Basi somo hili halijaisha, kwanza ndio limeanza, na hii ni sehemu ya kwanza katika kuiendea hatima yako. Tumeangalia leo kabla ya kuzaliwa, tukaona Mungu anasemaje, na tuliangalia katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 kwamba Mungu alishaamua maisha ya ushindi kabla hatujaendea huo ushindi wenyewe. Kwa hiyo endelea kufuatilia masomo haya, ni mazuri sana na Mungu atakubariki. Labda kabla sijahitimisha, nataka nitoe namba ya simu. Wakati mwingine unahitaji ushauri wa jambo fulani, basi nipo wazi. Wakati mwingine ni maombi, nitafanya maombi na wewe ili Mungu akusaidie juu ya kile ambacho unachokiendea. Namba yangu ya simu ni 0653306315, 0653306315. Wengine wanaweza wakasema huyu mtu anapatikana wapi? Nipo Dar es Salaam Kibamba. Kwa hiyo nipo Dar es Salaam Tanzania hii hii, na Mungu akubariki sana sana. Kama unahitaji maombi, tutawasiliana juu ya hilo. Basi niweze kuomba juu yako na niweze kuachilia baraka juu ya ambacho unachokiendea na unachokifanya ili kikafanikiwe kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya somo hili zuri la kuiendea hatima yako. Wapo watu wanaofuatilia na kila mtu aliyeumbwa na kitu ambacho ulichokiweka ndani yake. Wengine Bwana umeweka kuwa na makampuni, wengine Bwana umeweka utumishi, ni Walawi hao ndani yao ili wakutumikie waweze kukoleza moto wa madhabahu. Wengine Bwana umewafanya kuwa wafanya biashara, wengine Bwana umewafanya kuwa wanasiasa, wengine Bwana umewafanya kuwa askari, ni walinzi wanaolinda nchi hii. E Bwana, wewe ndiwe mlinzi wa mwisho. Bwana asipoulinda mji akeshaye afanya kazi bure. Tunaona ulinzi unao wewe na sisi tunaimarisha kibinadamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Uwezesho wako na nguvu yako Bwana juu ya kila anayenifuatilia, juu ya kule anapopaendea akafanikiwe. Roho zozote zinazozuia kule anapokwenda, ninaamuru moto katika jina la Yesu Kristo juu ya nguvu zote za giza, juu ya wale waliosimama juu ya hilo duka, juu ya wale waliosimama juu ya hiyo kazi, juu ya wale waliosimama juu ya hiyo kampuni, juu ya roho zote zilizotumwa, mizimu yote inayosorotesha biashara, inayosorotesha huduma na kazi, ninaziapisha kwa jina la Yesu. Wachilia maisha ya mtu huyo akafunguliwe, akawe huru katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru moto juu ya hilo duka, ninaamuru moto juu ya hilo kampuni, juu ya mapooza yoyote ya kipepo, juu ya wale wanaozuia hatima ya baba huyu, juu ya wale wanaozuia hatima ya mama huyu, juu ya wanaozuia hatima ya kijana binti huyu, kule anapokwenda atakwenda na atafanikiwa, kwa sababu maisha yake yalishaamriwa na Mungu wala si mtu. Ninaamuru moto katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza, ufalme wote wa kipepo unaanguka katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi, ninatangaza mafanikio katika jina la Yesu, katika kila atakachokiendea kwa utukufu wa Bwana akafanikiwe, njia zake zikafanikiwe, iwe ni usiku akafanikiwe, iwe ni mchana akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya maombi haya, kwa kuwa Bwana atakwenda kuwa hivyo hivyo kwa jinsi ambavyo tunavyoamini kwa utukufu wa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi mpendwa mtazamaji wangu unayenifuatilia popote unayenifuatilia, basi YouTube usiache kusubscribe pamoja kulike na kushare. Share sana video hii ili wafikie watu wengine, ili wakapate kwenda kujengwa maisha yao yakaimarike. Sina la ziada kwa kufikia hapo, nimefikia mwisho na nikuage bye bye. Endelea kubarikiwa sana na Bwana.